To my channel. And also press this bell icon.
Simba sasa ni rasmi bingwa wa kombe la shirikisho la CRDB. Tuko na mbukuzi wa soka Hamisi Kabwe, tuchambue mpira huu, fainali ilikuwa ya namna gani Hamisi Kabwe? Kwema ndugu yangu kwanza.
Kwema, vipi Ngwale?
Safi, na uko vizuri?
Ah, nipo vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Bwana, asubuhi tumeshuhudia paredi pale Msimbazi. Mnyama Simba naye amekuja kibabe kweli kweli, kafanya comeback na anakwambia anakwenda kupiga paredi.
Ya, wana haki ya kufanya hivyo. Sasa ndo mpira wetu, sometimes utani lazima uwepo kidogo.
Utani lazima
Lazima uwepo na Simba hapo katikati, ujue ukame wa makombe ulikuwa umetaradadi.
Kiukweli.
Sio vizuri eh? Kwa hiyo comeback walioifanya msimu huu kiukweli ni ya kipekee sana. Sana sana. Wamedondosha utawala wa Young Africans kwenye kombe la TFF, kwa maana ya CRDB. Wamedondosha pia utawala, tuseme wameendeleza utawala kwenye upande wa soka la wanawake. Umeona eh? Kwa sababu watu wengi wanasahau kwamba kuna soka la wanawake. Simba ni bingwa wa ligi kuu ya wanawake Tanzania, Simba Queens. Lakini pia wamechukua muungano. Muungano ambayo tukiwa wa kweli kabisa watu wengi waliitolea macho, kwa sababu watu hawakupeleka kikosi cha pili. Kwa hiyo wala hakuna excuse. Yaani watu wasitafute sababu ya kwamba oh, sijui muungano ilikuweje, ilikuwa hakuna. Watu walipeleka full mkoko, walikuwa wanalihitaji kweli hitaji, na mwisho wa siku watu wakapigika. Umeona, mnyama akachukua. Kwa msimu huu kihesabu wamechukua mataji mawili kwa upande wa wanaume, taji moja kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo wana haki ya kufanya hivyo kwa sababu ubingwa wenyewe ni mtamu. Na mtamu sehemu gani ujue? Ujue utamu unanoga zaidi unapomfunga Yanga. Ujue Simba waliwafunga Yanga mbele yake.
Wanachukua kombe mbele yake.
Alafu utamu mwingine unanoga zaidi umewafunga Azam FC.
Timu zote kubwa hizi.
Timu zote kubwa na ndio timu ambazo zinashindania hayo mataji. Sijui mla vizuri eh? Alafu msimu unamaliza vizuri kukiwa hakuna kelele, timu unaiona kabisa kuelekea msimu ujao itakuwa ni moja kati ya timu tishio sana.
Wasipobomoa kikosi.
Wasipobomoa kikosi, wasipokuwa na makelele makelele, wasipoanza kupigishana shoti, unaona kabisa yani Simba wakitulia, wakiongeza wachezaji kadhaa hasa kwenye eneo la ushambuliaji, sio vizuri eh? Na kwenye eneo la kiungo. Trust me, mi sioni kama Simba wanashindwa kwenda kuchukua ubingwa msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa sababu mimi ninachokiamini kwamba msimu ujao Yanga wanatengeneza timu, na kama ulimsikia Ally Kamwe anasema Yanga wanatengeneza timu kwa sababu Yanga msimu huu ilikuwa hovyo sana, huo ndio ukweli, na wataondoka wachezaji wengi sana. Sasa kama Yanga wanatengeneza timu, nyie tayari mshajipata, kocha ni yule yule, wachezaji ni wale wale, maelewano ni makubwa. Mmefanya vizuri msimu huu, why msimu ujao msifanye tena kile ambacho mlichokifanya msimu huu? Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni kudondosha utawala wa Young Africans kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Huo ndio uhalisia, lakini wana haki kabisa ya kufanya paredi kwa sababu paredi la leo naona kama Yanga wamezingua. Wamezingua, yes, wamezingua eneo moja tu. Kulifanya leo, alafu wao ni kama yani kama vile kulikuwa kuna kitu leo baada ya fainali yani kama kuna kitu hakijatokea.
Baada ya fainali kama
Si unaona vizuri? Utani ule ulikuwa utani mzuri sana. Unajua Yanga wanapita pale na makombe yao matano, huku Simba wameweka big screen, goli la Chama, umeelewa vizuri eh? Asafikiria kama ingekuwa ni siku tofauti labda na leo. Lakini sasa ukifikiria pia kesho Simba na wenyewe wanatua wanafanya paredi. Sasa inakuweje hapo? Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo yani una okay, kuna muda mwingine unafikiria kwamba inawezekana kitendo cha wao kuwahi kufanya hii leo inawezekana labda ilikuwa ni sahihi zaidi kwa sababu ya siku, kwa sababu ni kama vile waliota huyu mnyama anaweza akachukua ubingwa. Si umeelewa vizuri eh? Yeah, of course fanya haraka.
fanya haraka.
Yani kama vile waliota hivi. Yani kama vile walijua.
Kwa hiyo kwa upande mwingine unaweza ukawaelewa, lakini kwa upande mwingine pia unasema leo paredi limedolola. Limedolola ni kwa sababu ya Simba pia kucheza fainali na Azam na kuchukua ubingwa. Unaona sasa hivi kupita kwenye mitandao ya kijamii ni Simba, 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 fainali, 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 fainali. Sio vizuri eh? Wakati leo ilikuwa inapaswa kuwa ni siku ambayo Young Africans wanasherehekea mataji matano utawala wao, na ikumbukwe tayari washadondoka kwenye utawala mmoja wa kombe la TFF, tayari kuna mtu mwingine kaja kachukua. Sio vizuri. Kwa hiyo kulikuwa kuna ladha fulani hivi tamu ambayo wangeipata, lakini all in all Yanga wamefanya parade lao leo na ilikuwa tamu sana, hasa walipofika pale Msimbazi, huku mataji matano, huku goli la Chama, utani mzuri, utani wa football, unaona hakuna matusi, hakuna kejeli. Unaona wakina Ally Kamwe wametengeneza kikombe kile, sijui wakawa tupia hapa, nice one, hakuna maneno ya hovyo, kashfa. Hauoni kama kuna ladha fulani? Ndio mchezo wa mpira wa miguu ni burudani my brother, ni burudani, ni furaha. Watu wanataka kufanya mpira wa miguu. Kuna watu mimi naonaga ni wajinga wajinga, wapuuzi, wakosa akili, wamevamia mpira tu, yani wengine wamerithishwa sijui na ndugu zao huko, wamekuja tu kwenye mpira wamevamia vamia, hayajui mpira. Jitu linakuja linafikiria labda mpira ni ugomvi. Mpira ni vita. Unakuta mtu anaipenda timu, yani utafikiri hiyo timu labda ndio baba yake ndio mama yake, yani hiyo timu kuipenda kwake yeye ndio hatokufa tu. Yani kuna watu wa ajabu sana. Wakati football ni burudani, raha ya mpira wa miguu kaka ndio ile ambayo leo imetokea pale Msimbazi.
Pale Msimbazi.
Raha ya mpira wa miguu ndio hiyo ambayo itakayotokea kesho. Nikuzomee wewe unune, nikucheke, ama unizomee mimi ninune, unicheke, ndio raha ya mpira wa miguu. Sababu shabiki hapati chochote. Anapata nini shabiki? Wanaopata fedha, wanaonufaika kimaisha ni viongozi na wachezaji, lakini shabiki furaha yake ndio hiyo. Kwa mtu akikuzomea wewe usinune na kupaniki na kumka, kwa sababu hiyo ndio raha ya mchezo wa mpira wa miguu. Bila kuzodoana, kuzomeana, basi watu tunakaa kimya, basi hamna kuzodoana, hamna kufanya nini.
Hakuna maneno.
Sasa kuna maana gani ya kuwa na mchezo wa mpira wa miguu? Sasa tunashangaa jinsi tunakuja tunatukana. Yaani ujinga kabisa.
Bwana mnyama anachukua kombe kwenye fainali moja ngumu kweli kweli kiufundi Hamisi Kabwe. Mnyama, maana mechi moja ngumu kweli kweli kiufundi, ilikuwa ni mechi ya namna gani Hamisi Kabwe?
Obviously ilikuwa ni mechi ngumu kwa sababu ya character ya timu zote mbili, Simba na Azam FC, na pia character za makocha wote wawili, Florent Ibenge na Steve Barker. Unajua Simba na Azam wamemaliza msimu kwenye eneo la statistics za ufungaji wa magoli na kufungwa. Kuna eneo Simba wamewazidi Azam na kuna eneo Azam walikuwa wanajaribu kujitafuta ili kuwazidi Simba lakini ikashindikana. Ukiangalia kwenye eneo la kuruhusu magoli, msimu huu Simba wameruhusu magoli 11, Azam wameruhusu magoli 12. Hakuna utofauti sana. Umeona kwenye mechi 30 ligi kuu Tanzania bara. Sio mna vizuri? Magoli 11 kwa Simba, magoli 12 kwa Azam. Wote ukiangalia safu za ulinzi zilikuwa imara sana sana. Na ndio maana wameruhusu magoli machache. 12 sio idadi kubwa ya magoli. Lakini kwenye kufunga magoli kitu cha namna sasa Simba wamefunga magoli 56, kitu cha namna hiyo. Lazima tuangalie rekodi hapa ili tusiwaingize chaka watu.
Tuweke rekodi sawa.
Tuweke sawa. Simba amefunga magoli 54, Azam amefunga magoli 46.
Simba 50 na
Simba 54, Azam FC magoli 46. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba Simba kwenye safu ya ushambuliaji walikuwa hatari zaidi kwenye ligi kuu Tanzania bara kuliko Azam FC. Ila kwenye eneo la ulinzi walikuwa hawatofautiani sana. Kwa mechi leo ilikuwa inachezwa zaidi kwenye eneo la ulinzi la timu pinzani, na safu ipi ya ushambuliaji ambayo itaamka na kuwa bora na kuweza kuzitumia nafasi zao ipasavyo na kutengeneza nafasi nyingi sana ili kuweza kufanya nini? Kushinda. Si mna vizuri?
Lakini ilikuwa inapaswa kufanywa kazi ya ziada ili kuweza kufungua safu zote za ulinzi kwa sababu zinaonekana kuwa bora kwenye eneo hilo. Sasa kwa Simba Sports Club msimu huu watu watano wamekuwa katika kiwango bora sana. Libasse Gueye, Anicet Oura, Elie Mpanzu Kibisawala, Mwamba wa Lusaka Chama pamoja na Neo Maema. Leo walikuwa na kazi ya ziada. Simba walijaribu njia zote. Simba wanacheza possession based. Sio vizuri. Kwa hiyo mara nyingi wanatumia wale technicals wingers wao kwa maana ya Libasse Gueye na Anicet Oura kupita pembeni mwa uwanja. Lakini Pascal Msindo wa Azam FC na Lusajo Mwaikenda walikuwa bora sana kuweza kuwazuia. Wakajaribu kutumia ile wanasema Roman flanks, kujaribu kuingia ndani. Sio vizuri, eh? Kwa maana ya wale mawinga, kuna muda Libasse Gueye anaingia ndani, Anicet Oura anaingia ndani, alafu Chama ana drop chini. Sio vizuri, eh? Kwa ajili ya kuweza kuwatoa wale mafullback kupata space ambazo wanaweza wakashambulia haswa hao watu wengine wakina Chama pamoja na Elie Mpanzu Kibisawala. Lakini bado ilikuwa ni ngumu kwa sababu Fuentes Mendoza na Lameck Lawi walikuwa imara sana. Walipojaribu pia mipira ya juu bado ilikuwa ni ngumu kuweza kufanikiwa. Sio vizuri. Kwa hiyo njia ambayo ilikuwa inatakikana ni ipi? Ilikuwa ni set pieces. Na kweli wakapata set pieces kupitia kwa Elie Mpanzu Kibisawala. Kwa bahati mbaya au isivyokuwa bahati, Yaya Zaidi anajifunga. Na kwa sababu ni mechi ya fainali, ilikuwa sio mechi ya kufunguka, ya kuifungua. Sio vizuri. Ilikuwa ni mechi ambayo ukipata goli inabidi uhakikishe unalilinda kama roho, kwa sababu pressure ilikuwa ni kubwa. Simba wanalihitaji ile kombe kwa muda mrefu, Azam wanalihitaji kombe hili kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukifunga goli lazima uwe makini sana kuweza kulilinda, au ikiwezekana upate goli la pili kuweza kumaliza nini mchezo. Sio vizuri. Simba waliweza kumanage mchezo vizuri sana. Watu wengi nimeona wanasema, oh, Simba leo hawakujiachia. Sio bro, ile ni finali, ni knockout. Yaani ukipigwa umepoteza. Sio ligi kwamba tukifungwa hapa utajipanga tena. Lazima uwe very sensitive katika kuhakikisha una manage mchezo ili kuweza kupata ushindi. Si umeona? Baada ya mchezo kuisha, haizungumziwi performance, kinachozungumziwa ni Simba kuchukua taji la TFF. Uongo kweli? Performance huko nyuma tushaona Simba wanacheza vizuri, waishatawala sana mchezo wakiwa kwenye ligi. Lakini kilichokuwa kinahitajika kwenye huu mchezo wa leo wa finali ni kufunga goli na kuchukua nini taji. Na Azam FC walikuwa wanacheza counter attack football. Walikuwa wanajaribu kutumia flanks, ambapo walikuwa wanamtumia Idi Suleiman Nado, lakini walikuwa wanamtumia pia Nandi Sop, Abdul Suleiman Sopu. Sasa utofauti wa Sop na Idi Suleiman Nado, Idi Suleiman Nado alikuwa anatanua zaidi, akawa anapata wakati mgumu kupita kwa upande wa Duchu. Na nafikiri tumpe credit mwalimu Steven Barker kwa sababu hakuna mtu alitegemea kwamba David Kameta Duchu ataanza mechi ya leo. Trust me. Hakuna mtu aliotegemea. Hakuna mtu aliotegemea kama David Kameta Duchu ataanza kwenye mechi ya leo. Sio vizuri. Hakuna mtu aliotegemea. Lakini aliweza kumdhibiti kwa kiasi kikubwa sana Idi Suleiman Nado. Lakini upande wa kulia Abdul Suleiman Sopu alikuwa hatanui zaidi uwanja, alikuwa anaingia ndani kutengeneza overloads. Sio vizuri, eh? Akawa anajaribu kutengeneza idadi kubwa ya watu yeye pamoja na Jafet Kitambala Bola ili kuweza kuzidi idadi ya backline wa Simba kwa sababu wanakuwa wako wawili. Sasa Yusuf Kagoma akawa anarudi kuweza kuongeza nguvu na kuweza kuwadhibiti. Wakawa Azam FC hawana njia nyingine zaidi ya kupita katikati, ambapo sasa palikuwa ni pagumu kwa sababu unakutana na Neo Maema, unakutana na Elie Mpanzu, unakutana na Chama pale pale kwenye ile eneo, alafu na wale mabeki wa kati. Kwa hiyo ikawa ni ngumu sana kuweza kutoboa. Sio vizuri, ikawa ni ngumu sana kuweza kutoboa katikati. Mwisho wa siku wakawa wana struggle. Kwa hiyo wakawa jaribu kutegemea mipira mirefu kwa sababu Jafet Kitambala Bola ni mrefu, lakini bado ikawa ni ngumu. Simba wakina Ismail Toure, wakina Rushine De Reuck walikuwa imara sana kucheza mipira ya vichwa. Mwisho wa siku Simba wakaweza kumanage mchezo vizuri sana, wakaibuka na ushindi kwenye eneo la kiufundi. Mwalimu Steve Barker alifanikiwa sana kuweza kumanage mchezo na kuweza kuwin. I say moja kati ya yeah, true that.
Ni moja ya mechi ambayo ina hadhi ya fainali.
Ni moja kati ya mechi ambayo ina hadhi ya finali, lakini pili ni moja kati ya mechi ambayo walimu waliulizana maswali mengi magumu, kwa sababu ni mechi ambayo lazima uwe makini kiukweli. Moja kati ya vitu ambavyo unapaswa kuwa makini, kwa sababu Ni mechi ambayo inahitaji bingwa. Kwa bingwa.